Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo niwaombe kila atakayeangalia video hii basi ashare kwa jamaa zake, kwa ndugu zake, ili waweze kusikiliza darasa hili na waweze kupata faida kutokana na darasa hili la leo ambalo tunakwenda kulileta katika vipindi vyetu hivi vya adhkari na dua. Na leo biidhnillahi taala tuna darasa moja fupi lakini ni zuri la lina maana kubwa sana darasa hili. Leo tunakwenda kuangalia ndoto. Tunakwenda kuangalia ndoto kama ilivyoeleza hapo katika kichwa cha habari kwamba ndoto hizi sita ukiziota basi toa sana sadaka. Ndoto hizi sita ukiziota basi toa sana sadaka. Ndugu zangu katika imani, kuna vitu hapa nataka nivieleze kwanza kabla sijaingia katika maudhui hii. Habari ya ndoto hata siku moja usije ukaipuuza. Yaani asije mtu akawa anaota ndoto alafu akawa anazinyamazia kimya. Zipo ndoto zina bishara ndani yake, zina ukumbusho ndani yake kwamba mtu achukue tahadhari mapema. Zipo hizo. Na ndio maana kwamba si kila mtu ambaye anaelezea ndoto basi akaweza kufasiri ndoto. Hapana. Kuna zingine mtu unapomweleza lazima umpate mtaalamu mzuri ambaye anaweza akakupa tafsiri iliyokuwa sawa sawa, kwa sababu tatizo la ndoto iko moja tu, yule atakaye kufasiria kama atakufasiria vibaya basi amekuumiza, kwa sababu mara nyingi ndoto mtu anapokufasiria basi inatambaa mle mle katika fasiri ambayo wewe unaopewa. Kwa hiyo kama utapewa fasiri mbaya, basi ujue wazi kwamba kuna hatari ya kupata madhara katika hiyo ndoto ambayo kwamba wewe umeiota biidhnillahi taala. Kwa hiyo hata unapopata labda kumuulizia mtu habari ya ndoto, basi muulizie mtu ambaye mwenye kujua na mwenye kufahamu vizuri habari hiyo ya ndoto. Leo tunakwenda kuziangalia ndoto sita ambazo tumesema hizi ukiziota basi jitahidi sana kutoa sadaka. Jitahidi sana kutoa sadaka. Wenzetu masahaba wa Mtume walikuwa wanazifuatilia sana ndoto. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad alikuwa akimaliza swala asubuhi, mara nyingi alikuwa anauliza masahaba nani aliyeota, ili aweze kumpa tafsiri yake, aweze kumpa maana yake. Tofauti na sisi leo tumezipuuzia, tumezidharau na tumeziona kama ni mambo ambayo hayapo tu katika dini, mambo ya kawaida kawaida tu, lakini kwa kweli zina madhara kama mtu atakuwa anaziota alafu hawezi kumfahamu kung'amua kwamba nini akifanya katika hizo ndoto. Sasa nisirefushe maneno, twende katika hizi ndoto sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ya mwanzo kabisa, au jaa mayit yahzinu hazinun wa yabqa fil hulmi, yoyote mwenye kulala kisha akamuota maiti, yani kisha akaota amejiwa na maiti, lakini maiti yule akawa na huzuni au analia, yani akaja umemuota maiti lakini amekuja na huzuni au analia. Ndugu yangu Muislamu, ukiota ndoto kama hii kwamba maiti ambaye unamfahamu amekujia, lakini ujio wake amekuja na huzuni au amekujia huku analia, basi tafsiri ya ndoto hii inahitaji wewe uliota, uliomotea yule maiti aliyekufa, ingeni amedhani unamfahamu, aidha ndugu yako, jamaa yako, basi tafsiri yake inahitajika wewe umtolee sadaka mtu huyo, kwa sababu sehemu aliyopo, mazingira aliyopo sio salama na wala sio mazuri kwake. Kwa hiyo ukiota, ukilala ukiona maiti wako amekujia na huzuni ama analia, basi watakiwa umtolee sadaka, na hasa itapendeza ukimtolea sadaka jalia, na kadhalika. Vile vile umuombee sana dua biidhnillahi taala. Ikamate sana hii na ishike ndoto ya sampuli hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, ukiwa umelala ukaota unaongea na maiti, mazungumzo yenyewe sio mazuri tena, yeye amekuja, yule maiti mwenyewe amekujia na sura ambayo sio nzuri. Yani umeota unazungumza naye maiti, mazungumzo yenyewe kwanza sio mazuri, alafu amekujia katika sura ambayo sio nzuri. Basi ukiota ndoto ya sampuli kama hii, na hii ni ndoto ya pili katika siku ya leo tunazozielezea. Ukiota ndoto ya sampuli kama hii, basi huyo maiti.
Anahitaji umfanyie dua, kadhalika vile vile na umtolee sadaka. Hii ni ndoto ya pili katika zile ambazo leo tunazozieleza hizi. Ukiziota basi watakiwa utoe nini? Utoe sadaka. Hiyo ni ya pili biidhnillahi taala. Kwa hiyo kama ishe kutokea hii, ndugu yangu, umeota maiti amekujia, lakini ujio wake sura yake si ya kawaida, mnazungumza lakini hata ujio wake si wa kawaida, mazungumzo yenyewe sio mazuri, basi huyo maiti anakuhitaji wewe umtolee sadaka biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ndoto nambari ngapi? Ndoto nambari 2. Tunakwenda ndoto nambari 3 biidhnillahi taala. Ukilala wewe mwenyewe sasa ukaota umepata na ajali ya gari, na hapa mnisikize kwa makini sana. Hii mara nyingi watu wengi sana wanaulizia sana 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 sana, tunazipata sana kuulizia, na hasa kwenye grupu zetu za WhatsApp zote zile mbili zile, limekuja karibu mara 4 jambo hili. Grupu A na grupu B zimekuja mara 4 jambo hili. Sasa leo wale ambao wana grupu tutazirusha hizi na wao wakazipata. Kwa hiyo ukilala kisha ukaota mpata ajali ya gari, ndugu yangu, ndoto hii inafasiri kwamba kuna matatizo ya ghafla na mabadiliko ya ghafla yatakayo kutokea, yatakayokusibu katika maisha yako. Yoyote mwenye kulala akaota amepata ajali ya gari, basi kuna matatizo ya ghafla au mabadiliko ya ghafla yatakayokutokea katika maisha yako. Mabadiliko hayo huenda yakawa mabadiliko upande wa afya yako, maana ukapata maradhi, au mabadiliko upande wa mali zako zikasambaratika. Hiyo ndio tafsiri na hiyo ndio maana yake. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, ukiota ndoto ya ajali inaashiria pengine kuna mzozo baina yako na ndugu zako, au kuna mzozo baina yako na watu wako wa kazini. Kwa hiyo yeyote atakayelala akaota yapata ajali ya gari, basi tafsiri yake ndio hiyo kwamba kuna mzozo baina yake na familia yake, au kuna mabadiliko yatakayomtokea ghafla katika maisha yake, kwa maana kwamba huenda afya yake ikatetereka akaumu maradhi, ama mali zake zikasambaratika. Hiyo ndoto ya tatu katika zile ambazo tunasema hizi ukiziota basi kafara yake ndugu yangu katika imani, nenda katoe. Zile za kwanza na ya pili nimesema unakwenda kumtolea sadaka yule uliyomotea, lakini hii hapa kama umeota wewe mwenyewe basi utajitolea wewe mwenyewe sadaka. Tafuta sehemu ya mayatima katoe, ama kwa wajane wasiojiweza, ama hata katika nyumba za ibada, maana kama msikiti, basi nenda kafanya hivyo idhnillahi taala kwa kutoa wewe sadaka. Ndoto hii sio nzuri, ni ya kusikitisha, ni ya huzuni. Kwa hiyo cha msingi nenda kafanya njia hiyo ambayo kwamba tumeielekeza. Ndio maana nikasema hata kwenye grupu zetu za WhatsApp watu wengi walikuwa wanaiulizia hii kwenye WhatsApp group namba 1 na group namba 2. Kwa hiyo hata hii tutaiusha hii linki kwenye grupu zetu ili watu waweze kuielewa. Kwa hiyo ndoto ni ndoto ya ngapi? Ndoto nambari 3 katika leo ambazo tunakwenda kuzifasiri kwa mtu kuota kapata ajali. Na hapa kabla sijaendelea, niombe ndugu zangu, tuna kitabu kile cha dua ambacho kinaitwa Silaha au hapana, silaha tena kimetoka hiki kinaitwa Siri 10 za Dua ya Basmala, ambacho ndani yake kuna dua zaidi ya 30 zipo. Na mwisho ikaja kuhitimisha na dua ya wanafunzi kwa ajili ya ufaulu wa mitihani na kuhifadhi masomo. Hii dua Basmala ina mambo mengi sana, inamsaidia mtu mwenye maradhi ya kifafa, inamsaidia mtu mwenye maradhi ya sukari na kadhalika na kadhalika, na hata kwenye matatizo ya kiriziki imeelezewa ndani yake dua hii. Kitabu hiki kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana kinatumwa kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo popote pale duniani ulipo, uwe Amerika, uwe Asia, uwe Afrika, kitabu hiki unakipata bila shaka yote. Kwa hiyo anayekitaka basi atatuma pesa yake shilingi 10,000, alafu atatumiwa katika simu yake. Na nambari za kutuma ni hizi hapa mbili, kuna Airtel na kuna nambari ya Tigo au Yas. Ndizo ambazo tutakazotumia katika kupata kitabu hicho. Ni kizuri sana. Nambari ya kwanza ni 0785 11 76 79 ambayo ni Airtel. 0785 07 ambayo mpaka WhatsApp ipo 0785 11 76 79, na Yasi au Tigo ni 0713 81 11 46. Yasi ni 0713 81 11 46. Inshallah tumeishia katika nambari 3 kwa mtu kuota kapata ajali. Nambari 4 kwa mtu ambaye Isikilize kwa makini. Nambari 4, kwa mtu ambaye kalala ameota amepata ajali, hiyo ajali ikafikia hatua mpaka kutumbukia katika maji, ikatumbukia katika maji, basi wallahi ladhim, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapatwa na jambo baya tena zito ambalo litamhuzunisha sana katika maisha yake. Kwa mtu ambaye kalala kisha akaota akapata ajali, ajali yenyewe ni mbaya ambayo kwamba imempelekea hiyo ajali mpaka anatumbukia katika maji, basi mtu huyo atapatwa na jambo baya la mshtuko, la hofu ambalo litakuja kumhuzunisha sana katika maisha yake. Kwa hiyo kama lipo hili, basi lichukulia hatua haraka sana, kulieleza vizuri, kuweka vizuri, ili madi mambo kama haya mtu asije yakamfika. Kwa hiyo hiyo ni nambari 4 biidhnillahi taala, ambayo leo tunakwenda kueleza. Tumeeleza namba 1, namba 2, na hiyo hapo ni nambari 4 biidhnillahi taala. Lakini ya tano, ukiota unaendesha gari, yani wewe umelala ukaota unaendesha gari, basi kuna mambo makubwa na magumu yatakwenda kutokea katika maisha yako. Yeyote atakayelala usiku kisha akaota anaendesha gari, basi kuna mambo magumu na mazito yatamtokea katika maisha yake. Na ukiota ndoto sampuli kama hii, inshallah haraka sana nenda katoe sadaka kwa wale wahitaji, nenda katoe sadaka. Hiyo ni ndoto nambari ngapi? Nambari 5. Ya mwisho kabisa nambari 6, kwa mtu ambaye amelala kisha ameota amepata ajali, lakini ajali hiyo mtu huyo akaokoka, yani kaota akapata ajali, lakini ndani ya ile ajali yeye ameokoka. Tafsiri ya ndoto hii, kuna huzuni, kuna matatizo yatamtokea huyo mtu, lakini matatizo hayo biidhnillahi taala atakwenda na ataepukana nayo. Kuna matatizo, kuna huzuni zinaweza zikamfika mtu huyu, lakini biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, huzuni hiyo, matatizo hayo mtu huyo ataepukana nayo. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo tumesema darasa la leo, ndoto hizi sita ukiziota biidhnillahi taala, basi haraka sana nenda katoe sadaka, na tumezielezea, tumezifafanua. Kwa yule ambaye amezielewa, basi inshallah aende akazifanye kazi, na usije ukadharau ndoto. Kama umeambiwa hii fanya hivi, basi nenda kafanye vile ambavyo umeelekezwa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa inshallah, tukutane katika kipindi kingine kijacho la tafsiri hizi za ndoto, ikiwa tunazileta mara moja mara moja, si mbaya katika darasa zetu, kwa sababu watu wengi wanazipenda kuzisikiliza. Na leo tumekuja na hizi sita ambazo ukiziota hizi inshallah, basi haraka sana nenda katoe sadaka, tafuta kituo cha mayatima, tafuta wajane, ama katika nyumba za ibada, nenda kafanye sadaka yako inshallah, kwa sababu ndoto hizi ni nzuri na tafsiri zake inakuwa vile vile sio nzuri. Kwa leo tuishi hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.